Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa taarifa kwa umma kupitia mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi wa chama hicho Brenda Rupia juu ya mwenendo wa kesi ya uhaini ambayo inamkabili mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Lissu. Katika taarifa yake kwa umma ambayo imetolewa hii leo Septemba 3 ya mwaka 2025, imebainisha kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinapenda kuwataarifu wanachama, wafuasi wake na wananchi wote kuwa tarehe 8 Septemba mwaka 2025 Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam itaanza kusikiliza kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Awali kupitia mfumo wa mashauri ya mahakama, kesi hii ilionyesha kupangiwa tarehe 12 Septemba ya mwaka 2025. Lakini kwa mujibu wa wito wa mahakama summons aliopokea mwenyekiti, usikilizwaji wa kesi sasa rasmi utaanza Septemba 8 ya mwaka 2025. Chadema tunaona wazi kuwa kesi hii haina sura ya kawaida ya jinai, bali ni mwenendo wa mipango ya kisiasa ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan dhidi ya mwenyekiti na chama chetu kwa lengo la kukandamiza haki za msingi za wananchi. Tunatoa mwito kwa wananchi wote, wanachama, wanaharakati, vijana, wanawake, wazee pamoja na jamii ya kimataifa kufuatilia kwa karibu na kufika mahakamani kwa wingi siku hiyo. Ni taarifa ambayo imetolewa kwa umma ya chama cha Chadema ambayo imetolewa kupitia Brenda Rupia ambaye mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi wa chama hicho juu ya mwenendo wa kesi ya Tundu Lissu ambaye ni mwenyekiti wa chama hicho. Mimi naitwa Mika Ndaba, tuungane kwa ripoti na matukio zaidi.